Martha, mimi nakuomba kama mwimbaji mwenzako, tafuta mama. Joan na Martha wako nao ambao si wa kawaida kusema.
Ambao si wa kawaida.
Che, naweza muomba Martha akitaka huduma yake iendelee kusonga, ajiepushe na huyu dada, sababu linaanza kuleta madoadoa, kwa sababu kila time unapata mara wameshikana, kusagana, wasagaji.
Moja.
Wasia wangu ni Martha ajitokeze. Upendo alisimama pale akasema, by the way, nilikosea. Na nikasimama mbele ya, nikaenda mkutano ambao haukuwa ni mkutano wa kimungu. Huyu mtu ambaye anaitwa Joan huyu, ili linakaa ni pepo. Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine Baba, usinipite. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Ali Mukhwana aka The Amplifier, na unatazama EddyMacks TV, ndio kusema.
Hujambo mtazamaji wetu wa EddyMacks TV popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Mimi langu jina ni Edith Situma Macred, na leo hapa niko na mwana, yani ni mwimbaji wa gospel bomba kabisa. Karibu sana Ali.
Asante, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Siku nyingi.
Siku nyingi.
Mambo yanaendelea katika muziki wa gospel mengi zaidi. Sijui kama umesikia story ya Martha Mwaipaja, mwimbaji ambaye tunampenda sana. Mimi kwanza mwenyewe, yani nyimbo zake jameni, we hey. Yani zinanisongeza karibu na Mungu, lakini mambo yametokea juzi, mamake kwenye mitandao, dadake Beatrice anasema asaidie wazazi wake. Yani mambo mengi sana ambayo hayastahili kusemwa. Nyinyi kama waimbaji wa gospel mko wapi?
Mimi naweza sema hivi, ukiwa kwenye hii huduma yetu ya uimbaji, lazima kuwe na majaribu. Na majaribu yetu unapatanga ni hayo, unapata yanatokea hiyo design. Mara unapata umekosana na mwenzako, umeshinda kuelewana, sasa inalipuka. Na story ya Martha Mwaipaja nimeisikia sana. Na imeenea kwenye mitandao. Ukifungua hii mamake anasema hivi, ukifungua hii dada anasema hivi, but hatujasikia kwa Martha Mwaipaja mwenyewe. Natamani sana nimsikie Martha mwenyewe akiongea ABCD, kwa sababu mzazi ni jambo, ni mtu wa muhimu sana. Wanasemanga mzazi ni Mungu wa pili.
True.
Baada ya Mungu, mzazi wako ni Mungu.
Mungu, yeah.
So sijui zile tetezi ambazo zinaongelewa za ukweli ama za uongo, but niliona mama yake juzi akijitokeza. Sijui kama huyo ndo mama yake mzazi.
Ni mamake?
Mama wake, mama kabisa, mama tumboni.
Mamake, manake Beatrice amethibitisha kwamba ni mamake. Sijui kama uliona ile clip ambayo Beatrice alikuwa anaongea wakati wa graduation.
Wakati wa akiwa kanisani.
Mpaka akalia.
Yes.
Akasema Martha anatembelea magari ya mamilioni, lakini mkaona mama yake mtalia.
Inauma.
Ni uchungu.
Inauma kweli. Kama ni mama mzazi, mimi unajua nilikuwa nafikiria maybe ni mama wa kambo ama ni mama mdogo, but inauma sana kama ni imefikia hapo. Beatrice nani Martha aenda ajiite mkutano. Jambo lingine, sometimes unaweza sikia kwa watu, ndio umesikiza watu wamesema hivi, na kweli kama wanadamu tunakosea. Hakuna mwanadamu ambaye hatelezi. Hiyo ndo nataka kuambia Edith. Kila mwanadamu kwenye dunia hii anatenda dhambi. Leo ni kwa Martha Mwaipaja, kesho ni kwa mtu mwingine. So chenye naweza, ombi langu kwa Martha ni kwamba ajiite mkutano, ajiulize haya mambo ambayo yanatokea yenye nasemwa haya ni ya ukweli ama ni ya uongo, na yeye mwenyewe anajua. Watu wote wanaweza sema kila kitu, lakini Martha mwenyewe anajua ukweli uko wapi.
Anajua ukweli.
So ni yeye mwenyewe kurudi kutafuta mama yake, aende aombe msamaha mama yake, atengeneze uhusiano wake na familia yake. Familia ni jambo la muhimu sana.
Sana.
Mimi dadangu, mamangu na babangu walitengana. Mama na baba waishi pamoja. Mama alienda kuolewa kwingine, babangu ako nyumbani. But hawa wote huwa mimi nawasaidia. Ikifika Ni kugawa, maybe umepata kitu, utume huku kama ni 5,000, utume huku 10,000, kwa sababu unapata mama pengine ako na mahitaji mengi sana. So Martha, mimi nakuomba kama mwimbaji mwenzako, tafuta mama. Mama ni Mungu wa pili. Na Biblia inasema ya kwamba Ephesians chapter 6 nasema, "Children, obey your parent in the Lord. Honor your father and your mother so that you may live long."
And Martha.
Ukitaka kuishi miaka mingi kwenye hii dunia, heshimu wazazi wako. Obey your parent, honor your father and your mother. Heshimu babako na mamako. Kuheshimu sio ati ni mtu ati kuinamia mtu, hapana. Kuheshimu ni sometimes, kusaidia pia ni heshima. So chenye ningeomba ni arudie wazazi wake. Na pia kando ya hapo kuna mwingine mimi namuona hapo katikati, sijui anaitwa Joan. Joan ni nani?
Sasa Joan ndio, yani ndio kizungumkuti kiko hapo sasa. Joan alienda pale kama msaidizi wa kazi wa nyumbani wa Martha Mwaipaja, kulingana na yale maneno tunasikia kutoka kwa mamake mzazi. Alienda kama msaidizi, lakini akamweka karibu sana, ikawa sasa haizi saidia wazazi wake.
Joan ni mfanyikazi but nimeona kwa mtandao amejiita Joan, Joan Martha.
Yani alienda kama house girl. Martha, Yeah.
So ni mtoto wa Martha,
Martha anasema ni mtoto wake, lakini mama alisema hakuna mtoto wa Martha anaitwa Joan.
kwa sababu kuna ukaribu wenye nimeona Joan na Martha wako nao ambao si wa kawaida kusema kweli.
Ambao si wa kawaida.
Wacha tu let us call a spade a spade.
Tuseme ukweli. Yeah, sure.
Yeah. Kuna ukaribu ambao hata mwenye hajaokoka anaona hii si ukaribu wa kawaida kabisa.
Hii si sawa.
So ni unajua sometimes kuna adui huwa ana attack mtu tofauti sana. Yeah. Kuna watu ambao unapata wengine wako na pepo la ngono na wengine wako na pepo la yani tofauti, lakini chenye naweza muomba Martha akitaka huduma yake iendelee kusonga, ajiepushe na huyu dada. Kwanza jambo la kwanza saa hii as we speak right now, hata huyo Joan hangekuwa tayari hayuko kwake, sababu linaanza kuleta madoadoa, kwa sababu kila time unapata mara wameshikana, napata yani kuna ukaribu ambao ni wa
Ako kwake. Mpaka inasemekana kwamba sasa wanafanya mapenzi ya jinsia moja.
ni kusagana, wasagaji. Wanasema lisemwalo lipo kama alipo liko njiani laja, kwa sababu sisi ni wanadamu.
Laja. Kwanza lilisemwa na mchungaji mkubwa sana Tanzania ambaye alisema kwamba yeye alikuwa amealika Martha kwenda kuhudumu. Then alipokuwa ameitwa kwenda kuhudumu akamwambia yeye yuko na mtoto wake ambaye ni Joan, lazima aende na yeye na lale naye chumba kimoja. Mchungaji akasema hawezi lala naye katika chumba kimoja, lakini yeye akainsist walale katika chumba kimoja. Tumezisikia hizo habari, hata Munisha ameizungumzia sana. So wakasema ikifika usiku wa manane wakaanza kusikia sauti ambazo sio za kawaida. Kwa hivyo nyinyi waimbaji wa gospel, jameni, mtuambie tunaelekea wapi?
Sio kweli, si ati ni waimbaji wote. Wanasema samaki moja akioza si ati sasa wote wameshaoza, hapana.
Yeah.
Na tusi generalize sasa imekuwa ni waimbaji wote wa gospel, kwa sababu hata wale ambao wa secular, mmoja akiharibika, mwendawazimu mmoja kwa mji haezi affect kijiji kizima ama market yote, hapana.
Yeah, sure.
So mimi wasia wangu ni Martha ajitokeze.
Aongee.
Ukweli wake, yani kuongea kwake ndio kutasafisha kila kitu. Asipojitokeza watu, the more hii mambo inaendelea kuchipuka, hii inatokea, hii inatokea, watu wanaamini.
Kuchipuka. Sana.
Sababu the more mtu anakuongelea uongo na hauna kujitetea, huo uongo unabadilika unakuwa ukweli. So kuna wale watu, Martha ana wafuasi wengi sana, ana watu ambao wanapenda.
Sana. Sana.
Kwanza hapa Kenya, Martha ana watu wengi ambao wanapenda, hata mimi mwenyewe napenda kazi zake, lakini mimi naweza muomba hivi dadangu ajitokeze, ajitokeze, aseme hapa kumetokea hivi, kulitokea hivi, kulitokea hivi, na Naomba mnisamee.
Wanampenda. Mm.
Niliona hata juzi Upendo Nkone.
Yeah.
Upendo alisimama pale akasema, by the way, nilikosea.
Mm. Mhm.
Na nikasimama mbele ya, nikaenda mkutano ambao si haukuwa ni mkutano wa kimungu, naomba mnisamee.
Mm.
Neno msamaha ni neno ndogo sana.
Mm.
Ni neno ndogo sana.
Mm. Mm.
Na
Kwa hivyo nakubaliana na nani Nkone, maneno ambayo alisema.
sisi ni wanadamu tunakosea.
Mm. Mm.
Hakuna mtu, hakuna ukisema wewe ni mkamilifu, hata wewe Edith, kuna mahali unamkosea Mungu.
Mm. Mm. Ni kweli, ni kweli.
Hakuna mkamilifu, hakuna mtakatifu hapa chini ya jua.
Mm. Mm.
Kwa njia moja ama nyingine tumemkosea Mungu.
Mm.
So tusione kosa la Martha limekuwa kubwa kuliko makosa mengine.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inasema dhambi ni dhambi.
Mm.
Hakuna dhambi ndogo wala dhambi kubwa.
Mm. Mm.
So ni Martha mwenyewe kujirudia na kukuja kwa public, ama aende amtafute mama yake mzazi.
Mm. Mm. Mm.
Sababu kama ni mama mzazi inauma, by the way.
Mm. Sana.
Because nilimwona huyo mama, hata kuna clip ilikuwa inatembea mama mpaka analia.
Mm.
Nilikuwa naiona, sijui ilikuwa inaonyeshwa kwa sijui ni kwa hizi yes.
Hizo YouTube channel za huko Tanzania.
Yeah.
Mm.
Mama anaongea mpaka lugha ya mama. Anaongea hiyo lugha ya mama, ni uchungu kweli.
Mm. Mm.
So dadangu Martha, mimi na watu hukosea, mambo hutendeka.
Mm. Mm.
Majaribu yapo.
Mm.
Wanasema majaribu hayatakoma kukuja, majaribu yatakuja.
Mm. Mm. Mm.
So hili ni jaribu ambalo hata kuna wimbo aliimba inaitwa Jaribu.
Mm.
Sijui, yes.
Jaribu kwa mtu si kwamba ni mtenda dhambi.
Yes.
Na upenda huo wimbo sana.
Yes, kuna wimbo ambao ameimba inaitwa Jaribu.
Lakini ni kikombe tu ambacho Mungu amekupa.
Yeah. So hiki ni kikombe.
Mm.
The way vile uliimba, hiki ni kikombe chako ambacho Mungu amekupatia.
Ni kikombe chake. Mm.
So we kikunywe, tafuta mama, tafuta wazazi wako.
Mm.
Huyu mtu ambaye anaitwa Joan huyu, ili linakaa ni pepo.
Mm. Mm.
Huyu Joan mimi nimemuogopa kidogo.
Mm.
Hata juzi nilimuona akiongea kwa mtandao, anaongea ni kama mtu ambaye haelewi Biblia kabisa.
Mm. Mm.
Ni kama amelewa, ni kama amebugia pombe.
Mm. Yeah. Mm.
So dawa ni kujiepusha na huyu dada.
Mm.
Hiyo ndo dawa ya Martha kabisa.
Mhm.
Na kutafuta watumishi wa Mungu wawapatanishe na wazazi.
Mm. Mhm.
Sababu Martha apende asipende, mzazi wako ni mzazi wako tu.
Mm. Mm.
Kwanza huyu mama ambaye amekubeba tumboni miezi 9, amepambana na wewe mpaka ukazaliwa, ule mama ako na uwezo wa kutamka laana na ikushike.
Mm. Mm. Mm.
Ako na uwezo wa kutamka laana na ikushike.
Mm.
So narudia dadangu, tafuta mama yako mzazi.
Mm. Mm.
Ni mama mzazi.
Ni kweli.
Hata mimi mwenyewe inaumanga sana sometimes napata unakunywa chai ama uko kwa hoteli mkawa mzuri kama huu, unakunywa chai ama unafurahia na vitu za maana, na mamako uko nyumbani hata kuona TV ni ngumu.
Mm. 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 Ni kweli
Yaani inauma sana.
sana.
Yeah.
Na Ali, tukiongelelea pale kwa Upendo Nkone, tuliwaona walikuwa pamoja na Christina Shusho. Na Christina Shusho akakuwa ni kama anatetea Martha Mwaipaja. Watu wamegonga sana Christina Shusho kwenye mitandao. Wanasema mbona anamtetea Martha Mwaipaja, angemwambia ukweli. Sijui maoni yako ni yapi?
Anamtetea kama mwanajeshi mwenzake. Huyo ni
Anasema wamuombee, wasimame, lakini Nkone akaonekana ni kwamba alimwambia ukweli.
Unajua si wote ambao wamejaliwa kukuambia ukweli.
Mm.
Si watu wote ambao wamejaliwa kuambia mtu ukweli.
Mm.
Yale ambayo Martha anaambiwa ni ya ukweli.
Mhm. Mm.
Yani nayo ni ukweli.
Mm.
Sababu picha zinaonyesha dhahiri ya kwamba hili ni kosa.
Mm.
Sababu mimi kila kwa muda wa miezi, useme tu kwa kila picha yangu ambayo niwe napigwa na mwanaume mwenzangu.
Mm.
Yaani kila picha ambayo inatokea kwenye mtandao na niona na mwanaume, so utaniona huyu jamani gay.
Mm. Na ni yule yule tu.
Ni yule tu.
By the way, kidogo ilina inatatanisha.
Unione tu na picha, yes. Unione tu na mwanaume mmoja tu.
Mm.
Yaani mpaka tunakaa ni kama tunataka kukisiana.
Mm.
Watu lazima kutakuwa na dukuduku.
Mm.
So mimi kwangu sitaongea sana kuhusu Christina.
Mm.
Sitaongea kuhusu Christina sana, lakini wacha tuite let us call a spade a spade.
Mm. Mm. Lakini azingatie maneno ambayo Upendo Nkone alimwambia.
Yes.
Mm.
Upendo, najua kuna watu wamejaliwa na hekima.
Mm.
Yeah. Si wote ambao wamejaliwa na hekima. Upendo amejaliwa na hekima ingine ambayo ni mara ya kwanza nilishaikutana na yeye Voi, na nilipata hekima ambayo iko kwa huyo mtumishi wa Mungu ni ya hali ya juu sana. Na hiyo with that caliber ya, yani hiyo level ya muziki yake penye amefika na anarudi chini anaomba msamaha, sio ni jambo la hata anatufunza sisi wenyewe. Anatufunza sisi wenyewe ya kwamba tunaweza kosea. Hakuna mtu akoseangi. Yes.
Na pia tumeona watu wachungaji wamejitokeza kwenye mitandao, hata tumemwona pia Munishi anaambia Martha kwamba ajitokeze aongee vile tunavyosema, aende azungumze na wazazi wake, wapige picha ama wazungumze, waweke kwenye mitandao, watu waelewe kwamba hiki kitu kimeisha ama hakipo tena.
Yeah, mimi huo tu ndio itasafisha kila kitu. Kwenda kutafuta mama yake. Najua ni uchungu sana sahi. Najua amechafuliwa jina. Najua msanii mambo yakitokea hivyo unapatanga jina limeshachafuka kweli. Lakini unasemanga upige moyo konde, rudi kwa wazazi, tafuta mama. Huyu Joan, mimi narudia tu, huyo ndio shida kubwa sana. Yeah, hiyo ndio shida kubwa sana. Atafute vile anaweza kujitenga na huyu mwanadada. Atafute jinsi anaweza kujitenga na huyu mwanadada kabisa. Sababu hata ukiangalia huyu mwanadada kimaongezi, najua wanasema tutawajua kwa kuongea, ile kwa maneno yake. Hana roho ya kuhukumika, hana roho ya kuhukumika. Hata yeye ndiye angekuwa kwanza aseme mama, kwa sababu anasema yeye ni mamake, aseme mama, hili jambo limetokezea, tafadhali twende kwa mitandao tufanye hivi na hivi na hivi. Nakumbuka kuna siku, huyu ni msanii wa secular. Kuna siku I think alikuwa Diamond Platnumz na huyu Rayvanny. Kuna siku alikuja wakafungiwa muziki wao kuchezwa Tanzania. Na hiyo heshima ya ule ukubwa wa Diamond, alikuja akasimama pale, akaambia, akaomba radhi, akasema hii ngoma tulifanya na hatukujua itafanya hivi na hivi. With that ni vizuri kurudi chini, kunyenyekea tu na kusema bwana we, mimi naomba mnisamee. Pengine mlikuwa mmeona na huyu dada sio muonekano wangu, sio kupenda kwangu, ni maybe is my personal assistant. Ndio personal assistant, lakini ukaribu.
Hapo ndio kuna shida. Alafu cha kushangaza, yule mwanadada anakuja kwenye mitandao anasema yeye hana cha kupoteza, ila ni Martha atapoteza. Yaani kumaanisha anafanya vitu kwa kiburi sana.
I think kuna kitu anafaidika kwa Martha.
Sana, sana.
Kuna kitu huyo ndio
Manake kuna duka nasikia amefunguliwa.
Unajua kumung'oa hiyo inaitwangaje, nini anakuanga kwa ng'ombe?
Hiyo, yeah.
Anaitwangaje huyo mdudu?
Nimemsahau jina kidogo, yeah.
Home inaitwanga shitoi. Kumung'oa huyo mdudu kwa ng'ombe ni kumuua. Ni kumuua kabisa. So I think huyo John ni huyo mdudu wa kunyonya damu. Anajaribu tu kudondoa damu ya hiyo mali ya Martha pole pole. So anajua akitoka kwa Martha atakuwa amekufa kabisa.
Ni kweli. Manake sio mtu wa huko. Alipelekwa tu pale. In fact hata alipelekwa na wazazi.
Cha kunishangaza hata alikuwa ni mfanyikazi.
Mfanyikazi. Wewe mfanyikazi wako wa nyumbani unamweka ukaribu kiasi hicho, ni jambo ambalo si la kawaida.
Lisemwalo lipo kama alipo laja.
Wengine wanasema kwamba labda mama alikosea kuongea, kuzungumza, Beatrice alikosea. Wengine wanamlaumu Beatrice, wanamlaumu mama, wanasema wange solve kule nyumbani. We maoni yako ni yapi?
Beatrice hakukosea. Hakuna kosa lenye huyu mwanadada alikosea kwa sababu huyo mwanadada huyu ni sister yake. Huyu ni sister yake wa toka nitoke. Actually Martha ndio mkubwa and then Beatrice ni mdogo, si ndio?
Walikuwa watatu, mmoja akafa.
So huyu dada ni kama amekuwa na huo uchungu kwa muda mrefu. Na Wakati ambapo alisimama pale kwa madhabahu, ikatokea Mungu akampa hiyo neema ya kujiwezesha kuongea, na kama hangeongea hatungelijua.
Mm. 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 Mm.
Pengine hii ndio itaponya familia ya kina, yes, pengine hii ndio itakuja kuponya familia ya kina Martha, hii ndio inaweza ponya, huwezi jua.
Ni kweli, ni kweli. Mm. Mm. Mm.
Yes.
Mm. Ni kweli.
So mama pia kujitokeza na kuongea ni mama mzazi.
Mm.
Kwani mama yako hawezi kupiga hata saa hizi? Anaweza kupiga.
Na ananipiga.
Yes. Kama mama aliongea, mama anaongea kama mama, na mama hana I don't think mama ana makosa yote.
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Mm. Na pia kinachoshangaza Ali, huyu Joan hamtaki sana Beatrice, yani hamtaki kabisa katika maisha ya dada yake. Anasema hampendi na hampendi kabisa.
Sasa anajua penye, anajua hapo ndo ananyonya, unajua hawezi, I don't think anaweza taka hawa watu warudiane.
Mm.
Because kuna kitu anafaidika kwa Martha.
Mm.
Kuna kitu anafaidika kwa sababu mimi chenye kinanitia shaka ni ule ukaribu.
Mm. Mm.
Chenye kinatia shaka tu ni ule ukaribu sana.
Ukaribu. Mm.
Sababu wacha tuachane pengine, tuache haya mengine yote mbali, tuache mbali hii mambo ya nyumbani, watu wanaweza kosana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini maongezi ya huyu dada na ukaribu wake na Martha ndio sasa inatia shaka kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio inaweka msumari kwenye kidonda kabisa.
Mm, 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 mm.
Hiyo tu.
Labda kwa maoni yako unaonaje ama labda Martha kutoka kwa ndoa yake imechangia mambo haya?
Watu uko sana kwenye ndoa.
Mm.
Si naweza sema imechangia ndio. Inaweza kuwa imechangia yes, lakini mambo ya watu wawili ambao wanalala kwenye kitanda kimoja huwezi yajua, sababu najua katikati ya Martha na bwanake ama aliyekuwa bwanake kuna mambo yalijitokeza, maybe kuna mambo yalitokea, so hapa hatuwezi ongea sana, lakini linaweza kuwa pia ndio hiyo pia inachangia, inaweza kuwa haiwezi kosa kwa sababu unaweza pata pia ndio inachangia.
Mm. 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 Yeah, ni kweli. Mm. Mm, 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 mm. Mm. So wengine wanasema alipotoka kwa mume wake ni heri angekaa atulie, alafu aambie watu hadharani kwamba amepata mtu ama mpenzi wake ni fulani.
Biblia inasema unajua wanasema ukishaolewa kwenye harusi, unajua Martha walifanya harusi, kujitangaza hadharani ya kwamba tena
Mm. Mm. Lakini kuna wenye tumeona hata wengi katika industry yenyu wakafanya harusi hata mara mbili tatu, sijui ni, lakini Biblia yenyewe iko wazi. Mm.
Unajua
Mm.
Kenya kidogo si sana imelegea legea, lakini Tanzania unajua ni watu ambao wanapenda Injili.
Mm. Mm.
Kama ni kusimama, wewe ni mwokovu, wewe ni mwokovu, umeachana bwanako, tulia mpaka kifo, mpaka wanasemanga mpaka mmoja age ndio upate ruhusa ya kufanya nini?
Mm. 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 Ama usherati, usiache mmeo wala mkeo, ila tu usherati na nini na kifo.
Kando na hiyo mtaanza sharati na kifo.
Mm.
So kuna mengi ya kusema, kuna mengi ya kusema, lakini mimi chenye namuomba Martha, sijai kutana na yeye, hatujai patana kwenye jukwaa moja, hatujai panda, but ajitokeze, asiogope.
Mm. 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 Mm.
Unaweza kuwa na moyo mgumu, lakini inafikanga mahali hapana, wacha niongee.
Mm. Mm. Mm.
So watu wanamngojea, mama anamsubiria, dada yake ukiona dada anaendelea kuongea, mama anaendelea kuongea, mama anataka mtoto wake arudi.
Mm. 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 Mm.
Mama anataka mtoto wake sababu kuna kile kitu mama ana miss.
Mm. Kwa mtoto wake.
Ile tu upendo, si lazima hata ampatie chochote.
Mm.
But kuna kale tu, mimi ndo nililea huyu mtoto, mimi ndo nilimzaa.
Mm. Mm.
Anajaribu kwa nyumba, anajua kuna picha za Martha za akiwa mtoto kwa hiyo nyumba hiyo mama.
Mm. Mm.
Anaangalianga hiyo, anasema nilikosea nini mtoto wangu?
Mm.
Nilifanyia nini mtoto? Sasa hiyo machozi ndo, na machozi ya mzazi ni kitu mbaya sana.
Mm. Sana.
Sana.
Mm.
Sana, hiyo nani ni kitu kibaya sana.
Mm.
Labda kabla tumalizie, Ali, tumeona juzi Martha kwenye mitandao ya kijamii akajitokeza. Sijui kama uliona ile clip akisema anahitaji maombi. Hiki ni kipindi ambacho anahitaji tu kuombewa.
Ndio anahitaji ndio maombi, lakini kando na maombi anahitaji kuface ukweli. You need to face tu ukweli, useme hili ndio limetokea. Maombi ndio watu watakuombea. Kuombea sio shida, hata sahii watu wanaomba. Kuna watu wako chini wanaomba, lakini kila ambaye anahitaji ni to face the reality. Aenda face the reality, atafute mama yake, atafute wazazi wake, atafute dada yake, walimalize hili. Asipolimaliza hili litamaliza huduma yake, litamaliza huduma yake. Wacha tuseme tu kweli, litamaliza huduma yake.
Ni kweli. Ni kweli huduma inaweza isha mtu asipojichunga. Kwa hivyo Ali, ujumbe wako wa mwisho, zungumza na familia ya kina Martha Mwaipaja, zungumza na Watanzania, zungumza na wanagospel kwa ujumla.
Ya, mimi chenye naweza ongea ni kwamba ni limeshatokea. Jina letu la waimbaji wa gospel linaendelea kuchafulika, lakini ni majaribu. Ni majaribu kwa sababu wanasema majaribu hayana budi kukuja, lazima tu yatakuja. So kile ambacho naweza omba dadangu Martha ni tafuta mama, uende utengeneze uhusiano wako na mama. Nenda piga magoti, nenda upige magoti uambie mama, nimekosea, nilifanya hivi na hivi, nikubali, nikatae, kiburi niongoze, siniongoze, wewe ndio mamangu mzazi. Naomba uniombe, naomba msamaha mahali penye nimekosea. Arudi kwa dada yake, wakumbatiane. Huyu anaitwaje, sijui ndio Joan.
Joan.
Huyu mtoe sana kwa ukaribu sana, mtoe kabisa. Yani jaribu kujitenga na huyu mwanadada kabisa. Jaribu kadri uwezavyo ujitenge na huyu mwanadada kabisa, sababu anafanya huduma yako inakuwa na dukuduku. Kwa sababu ndio watu wanapendana, wana marafiki, lakini tayari imeshaonyesha huku nje ya kwamba ni urafiki uko na chachu kidogo. Yeah.
Ni kweli. Kwa hivyo Ali, asante sana kwa muda wako, na pia lakini kabla nifunge, sijui wewe muziki unatupangia nini, unatuletea nini? Tunataka kuvuka mwaka, sijui tuvukie wapi na wewe?
Mwaka huu tunavukia hapa, tuko hapa Tom Mboya, tuko hapo Tom Mboya. Tuko hapo na Ruth wa Moyo, mtumishi wa Mungu. Tutakuwa na mkesha kuanzia saa 2 mpaka asubuhi tukivuka mwaka. Najua nani Shusho atakuwa pale na Mbonyi KICC. Sisi tutakuwa yani Nairobi kutakuwa mikutano iko, watu wakuje wamwabudu Mungu, watakaoenda kwa Mbonyi waende, watakao kuja huku kwetu pia waje, tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu, tumtumikie Mungu, tumwabudu Mungu kwa roho na kweli.
Kutakuwa kumejaa.
Yeah. And then pia mazuri yanakuja next year. Kuna album na nitakuwa nazindua nyimbo zangu za kuabudu, nyimbo za kuabudu. And then kuna concert kubwa sana ambayo tunafanya mwezi wa 4. Yeah, tutakuwa tunafanyia pale KICC. Yeah.
Sasa tuimbie tu kidogo, sijui utatuonyesha ile ama utatuimbia ya zamani kidogo tu?
Nitaimba wimbo inaitwa Zaidi.
Okay.
Zaidi, zaidi ni mfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Hey, wimbo mzuri. Lakini Ali, niko na kesi na wewe.
Asante. Kesi gani?
Mbona hamwendi kuvuka na watu wetu wa Western Ingo jameni?
Watu wenye wameenda nyumbani ni wengi wewe.
Lakini sasa jameni, waimbaji kama wewe, kama uko hapa Nairobi, watu wa Mumias, watu wa Bungoma, Kakamega, watakuwa na kina nani?
Evelyn Wanjiru yuko nyumbani.
Nani mwingine?
Yeye atavukia nyumbani.
Yes, ako Bungoma. Idel Kweyu yuko nyumbani. Guardian Angel yuko nyumbani, ako Eldoret. Yani karibu I think hata Anastasia Mukabwa wako nyumbani. Sasa tukienda nyumbani sote, wacha mimi nibakiko hapa.
Ubakiko Nairobi.
Nibakiko hapa.
Lakini Ali, sitaki kufunga kama hujaniimbia ule wimbo ambao ulikupa kibali. Niimbie tu kwa sekundi kidogo tu.
Usinipite. Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine Baba, usinipite Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Wow.
Anapozuru wengine mwaka huu, mwaka ujao asikupite.
Ehe. Amen. Jameni, asante sana Ali kwa muda wako.
Asante.
Ya, tunashukuru sana kwa kutenda.
Pia asante kwa Watanzania. Unajua mimi nimeoa kutoka Tanzania.
Oh, by the way wanafaa kujua wewe ni shemeji.
Yeah. Mimi ni shemeji. Ukiona naongea na Martha, mimi ni shemeji.
Ehe. Ehe.
Nimeoa kutoka Moshi.
Ehe.
Bibi yangu ni Mchaga, hapo Rombo.
Ehe. Wow.
Mchaga wa Rombo. So hata saa hii tunataka nitoke hapa niwatayarishe. Leo tunaweza kulia, nataka wakulie Christmas kule kwao, nionane na wakwe wangu.
Kule, ehe. Wow.
Kuna mbuzi fulani wao wanapikanga huko, mbuzi ambaye mbuzi inachomwa nzima.
Ali, kwa hivyo ukipatana na Martha Mwaipaja mpatie salamu zetu.
Naweza patana na, huwezi jua, tuwezi kutana, lakini kile najua ni yatapita.
Ama unajua huko waimbaji mna
Ni mapito tu. Mwenyewe alisema ni kikombe, na akikunywe, kukikunywa ni kwenda kukutana na wazazi, kukikunywa ni kutengeneza uhusiano wako baina ya mamako na baba na wazazi wako.
Ni kikombe.
Kukikunywa hicho kikombe ni kutoa huu uhusiano mbaya ambao unaonekana baina yeye na Joan. Yeah.
Wow, alright. Asante sana ndugu yangu Ali. Kusema kweli unanitia moyo siku zote sana.
Asante. Amen. Asante.
Na kutizama kama my role model, ndugu yangu mkubwa, na yani nakuaminia sana.
Amen. Asante.
Please usini let down katika hii huduma.
Amen. Asante.
Asante sana kwa wana EddyMacks TV, thank you for tuning in. Nimekuwa nazungumza naye hapa msanii wako wa gospel, yani wa nyimbo za kuabudu, sivyo? Nyimbo za kuabudu, ukitaka roho ashuke jameni, enda kwa Ali Mukhwana.
Roho atawale, roho ashuki.
Na hujawaambia YouTube channel.
Nini zangu zote za social media account. YouTube napatikana kama Ali Mukhwana, Facebook ni Ali Mukhwana, TikTok Ali Mukhwana, Twitter ambayo ni X, ndio? Ali Mukhwana. So zote account zangu tafuta tu Ali Mukhwana. Yes.
Twende pale tusikize nyimbo zake tukaweze kubarikiwa. Asante sana pia wana EddyMacks TV, kama unatutizama kwa mara ya kwanza, fanya hapa kuwa nyumbani kwako. Hii ni stesheni nambari 1 kwenye mitandao ya kijamii. Mimi langu jina ni Edith Situma Mackrell. Wow.
EddyMacks ndio kusema.
Ndio hiyo sasa, asante.
Yes.